Sawa.
Hamna tatizo. Najibu juu leo ndio siku ya mwisho tunakutana hapa Dar es Salaam. Jana tumepokea barua ya inatoka CAF. Ina mabadiliko ya mechi za kwanza za kombe za Afrika, Champions League wala CAF Confederation. Mechi zilikuwa zinatakiwa kuanza tarehe 11, 12 mwezi wa 8, lakini hizo mechi za mzunguko wa kwanza zitaanza kati ya tarehe 9 na tarehe 11 Septemba, mwezi wa 9. Ni kusema kama wamesogeza nyuma mwezi mzima, sababu wanazijua hapo, lakini tarehe za kukamilisha ITC za wachezaji ni kutokea tarehe 1 mpaka tarehe 15 mwezi wa 8. Wachezaji wenye watakuwa na vibali ndio wenyewe watatumika kwenye mechi za mzunguko wa kwanza na mzunguko wa pili, pia mzunguko wa tatu kwenye wenye watakuwa CAF Confederation. Sasa nikizani tungali na wakati, na pia hiyo tumelizingatia. Kuna mistakes zimetokea mwaka jana, tumelearn from hizo mistakes na tunaamini kama tutakamilisha kila kitu mbele ya wakati.
Asante mwalimu. Swali la pili katika yale mawili ya bonus kwa siku ya leo. Swali la pili.
Coach, mimi nibaki hapo hapo kwenye bonus na maswali ya usajili. Labda kwenye kikosi cha msimu huu na kuelekea kikosi cha msimu ujao, kama makocha mna nafasi ipi, mnaona nafasi ipi ambayo mnaweza kwenda kuongeza mchezaji? Kwenye nafasi ipi ambayo mnatamani kuongeza mchezaji kama makocha?
Nikizani tuko tunafanya assessment ya timu, tunafanya assessment ya wachezaji kwa ujumla, na pia tunafanya assessment, individual assessment. Tuangalia kila mchezaji jinsi amefanya. Lakini kitu kikubwa tuna imani na tunaamini kama overall wachezaji wenye tunao wamefanya vizuri na wameonyesha kiwango kizuri. Lakini pia tusisahau tunaenda kwenye mwaka kesho kwenye mashindano ya Afrika ya Champions League. Ni kusema ni level ingine yenye iko juu, na pia tunaamini kama ligi ya mwaka kesho itakuwa ngumu zaidi. Sasa kwa hiyo inabidi kuboresha, inabidi kuongeza challenges, kuongeza pia hata wale wachezaji wenye wametumika huu mwaka wasikae wanasema mimi fasi ya kwangu inajulikana, mimi nacheza kila mechi. Ni hapana. Tunataka na yeye kila mtu aamke aone kama kwa kila position kuna watu wawili wenye wako sawa sawa level wala wanalingana kidogo, juu mtu ajue kama asipokuwa mwingine anaweza akaleta changamoto wala akafanya performance nzuri. Sasa tukizingatia hiyo ndio tunafanya assessment ya wachezaji wenye tunao na pia wenye tunatakiwa kusajili. Wa kwanza mmemwona Lazarus Kambole, na tuna imani kama wengine watafata tukishamaliza ku assess squad yenye tunayo. Asante sana.
Asante mwalimu. Kuna mtu bado ana jambo na coach Kaze?
Kuna jambo la Aziz Ki? Sawa sawa, amna. Asante.
Bado mwalimu, sijamaliza. Sijamaliza. Jambo la Aziz Ki hapo. Karibu. Limefanyaje? Uliza swali, uliza swali.
Coach, labda Watanzania wanataka kujua na Wanasimba wanataka, Wanayanga wanataka kujua kuhusu swala la Aziz Ki.
Karibu mwalimu.
Nikizani gisi uongozi wa Young Africans wameongea, hilo swali litajibiwa na viongozi wa klabu, na tunaamini kama sisi kama Young Africans kama tunahitaji huyo mchezaji tutafanya nguvu yote apatikane, na tunaamini kama uongozi una majibu sahihi kwa hiyo swali. Asante sana.
Mwalimu, hapo hapo kwa Aziz Ki kwenye mapendekezo yenu ya kiufundi, jina la Aziz Ki limo ndani yake?
Nadhani hakuna mtu mwenye hawezi kutamani kuwa na mchezaji kama yule kwenye kikosi chake.
Mwalimu, zungumza na mashabiki wa Young Africans, zungumza na mashabiki wa ligi kuu ya NBC ambao unawaaga hapa Dar es Salaam kabla ya kumaliza huu msimu.
Asante sana wananchi, tumetumika kwenye jasho, kwenye tumepitia mengi mazuri yenye sio mazuri kwenye hii ligi. Sasa tunatoa wito kesho mufike uwanjani pamoja tumalizie mechi ya mwisho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na pia msapoti timu yenu, na tunajua kama mjawahi kutuangusha tokea tumeanza ligi, na pia na sisi tunaamini kama kesho tunakuja na nguvu yote kujutu wapatie furaha na tuagane vizuri mbele ya kwenda kumalizia mechi mbili za ligi away. Asante sana.
Asante sana.